Habari ya mheshimiwa?
Mzuri mzuri bwana.
Lala aje?
Umelala vizuri. Jana tumekuwa na kazi mingi sana.
Naona jana ulikuwa na shughuli mpaka hujakuwa kwa bunge.
Ya jana nimekuwa sijaingia kwa bunge. Maybe leo.
Sasa kumekuwa na kamjadala. Nimeona kwa TikTok. Nikiona huyu Kaluma. Kaluma alikuwa akiuliza, anasema kwamba hiyo list ya nominees, CS nominees, ile baba alikuwa apatiani. Mimi nafikiria majensis mnasema aje? Mnapata hiyo, mnataka maneno ya vyama, maneno ya ukabila.
Wacha niambie Kaluma. You know, I knew nilikuwa nafikiria that hao bunge ambao wamekaa katika hii bunge.
It's like wanahijack mpango ya Gen Zs.
Yeah, you know, wacha niwaambie. Mambo ya kutumiwa vijana kutumiwa na kubargain iliisha. Kwanza I want to tell Kaluma that he should not, wakati tunatafuta inakuwa ni Azimio. Wakati wanapata opportunity wanaleta ni ODM. Eh? When Baba was, when he approached us as members of Western, sisi kama wabunge ati wabunge wa Western kumsaidia to force waingie into dialogue na Ruto, hakuwahi kutuambia ati sasa hii kuwako mambo na ODM. But now after they have signed ama wameenda wherever, inakuwa sasa it's an agenda for the ODM. Saa hii sasa wamekuwa shaken out, wamekuwa wametolewa rada, wanatuambia sasa saa hii ati wanataka ati mambo ni ya ODM. After sasa wanataka slots, wanataka kuongea. Sijui sisi kama chama cha DAP tulikuwa pale na vitu. Kwanza nataka niwaambie Kaluma, I want to tell you that mambo ya CS, nyinyi ndio mnafanya bunge inadharauliwa. Nyinyi ndio mnafanya bunge, nyinyi you are among the doomed MPs whom I was talking about. There is no any way. Vijana wameteseka, vijana they have sacrificed their lives. Alafu wewe unatoka hapo,
Wameweka maneno ukabila kando.
Unaweka maneno badala sisi tunataka maneno tumalize ukabila, alafu unasema leta hiyo list tupitishe. Nyinyi ndio mnafanya bunge inakosa kuwa na imani.
Want an inclusive government.
We want an inclusive government. We want a government that listens. But sasa nyinyi, wewe na hata wale wabunge wa Kenya Kwanza, there is no difference.
Baada anarudisha ukabila.
Mpaka mnarudisha ukabila at marginalized.
Atuwalete watu ya kutoka Nyanza wapewe
Ati walete sijui watu wa kutoka Nyanza, sijui at least ya baba nyamesema tupitishe. So how do you na sisi tuko wapi?
Kwani sisi tuko wapi? Tuko Kenya bwana.
na ma Gen Z.
Our Gen Z, we will not accept anyone to hijack this process of Gen Z.
Gen Zs.
Gen Z are partless. We are partless, we are leaderless, we are formless, we are faceless. So what we want is just action. And it's not only about mambo ya ma-CS. Tunataka kuna mambo mengi tunataka, injustices ambazo zimekuwa pale.
There's a lot.
Corruption.
So wewe Kaluma,
Police brutality.
police brutality.
Inafaa waongelee vitu kama hizo.
Si muongelee kwa male mambo ya police brutality.
Police brutality.
Mbona mnaongelea tu mambo ya positions? Nyinyi ndio mnafanya hata pia baba asikuwe president wa Kenya. Mnamrudisha nyuma. You want to use him. But mjue ya kwamba this time round huenda the new young people will come.
Na tena wasipochunga tutawakimbiza tena parliament. Mkae ngangari. Na usipowaambia pia sisi tutakufukuza wewe kwa parliament.
Hao watu ndamwambia kwanza, alikuwa jana na laki ya kwamba sikukuwa bunge. Ningekuwa pale mimi ningepigana na huyo Kaluma vibaya sana. Hiyo vita ongee.
Sisi hatutaki maneno ya nini ya ukabila.
Sisi tunamaliza hii ujinga ukabila na yeye anatuletea hapa. Yeah?
Kila hakuna kitu nasaidia.
Ati baba alete hiyo nini apitishe.
Anapitisha haraka haraka. Akwende huko.
Kwa nini?